Wazi kwamba ninathamini na kutambua kazi nzuri mnayofanya wadau wote wa utoaji haki. Ndio maana leo kwa mara ya nne tangu kuzaliwa kwangu tai nimefunga. Leo ni mara ya nne tangu kuzaliwa kwangu. Siku zingine tatu nitawaeleza siku nyingine kwamba zile zilikuwa zipi, lakini leo ni ya nne. Nikimaliza hapa nitaenda kuitoa, maana sina asili nayo sana. Itaharakisha uendeshaji wa mashauri katika mahakama zetu. Nimewahi kuwa mbunge kwa miaka 10. Pale bungeni unachokitamka inaandikwa kwenye Hansard, lakini na video inakuchukua. Kwa hiyo hakuna mnapobishania juu ya jambo, spika na katibu wa bunge wanarejea kwenye Hansard, wanaangalia na video, wana download, unajiona mwenyewe. Kwa hiyo kama mnabishania juu ya kauli fulani, mambo yale yatakuwa bayana. Imani yangu pia ni kwamba hii itasaidia sana ushahidi unaotolewa mahakamani, kwamba mhusika alichokitamka ndicho kitakachorekodiwa. Kwa hiyo wakati wa kufanya majumuisho yale ya ujengaji hoja ambayo nyinyi wakili mnajua kwenye submission zenu, basi maana yake unarejea mwenendo wa mashauri ambao kwa namna yote hautiliwi mashaka katika uchakachuaji, maana sauti ipo, muonekano upo na Hansard ipo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa haki haina ubishi kabisa kwamba itaharakisha na itatusaidia kama nyenzo nyingine muhimu katika utoaji wa haki katika mahakama zetu.